Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na kiongozi mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na kashaomba, na mimi nimepewa shifaa, na mimi nimepewa maombi, lakini dua yangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba, nimeificha, nimeihifadhi kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Wallahi Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Ndugu zangu Waislamu, siku zimekwisha, siku zinaondoka. Tulikuwa na yaumi mamdud wa yaumi mafqud wa yaumi mashhud wa yaumi maulud wa yaumi mawud wa shahidin wa mashhud. Tulikuwa na siku inaitwa the day before yesterday, imeshaondoka juzi. Juzi ilikuwa ndani ya Ramadhani, ulifanya nini? Haya ishaondoka, itakuja juzi nyingine, lakini si ile. Nyingi tu zitakuja, sio ile juzi. Na ninatamani hata kulia kwa sababu makumi ya Ramadhani ni matatu. Kumi la rahma limetuaga kuanzia since yesterday. Jana kundi limeondoka. Aba Hir radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna Allaha yauma khalaqa samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu siku aliumba mbingu na ardhi, ameumba rehma, ameumba rehma zake 100. Hizi rehma za Allah ziko 100. Rehma moja ukubwa wake ma baina samai wal ardhi, ni upana wa mbingu na ardhi. Na rehma moja ameiteremsha duniani, ameiteremsha kwa majini, akateremsha kwa binadamu, akaiteremsha kwa viumbe, wanyama, wadudu. Na kwa rehema hii yatarahamul khalaiq, viumbe wanahurumiana. Mtume asema mpaka mnyama pori ananyanyua kwato lake kwa sababu ya kumhurumia mtoto wake ili asipate kumkanyaga. Kwa rehema hii moja hii, ulishawahi kumwona mlemavu wa macho ukalia? Siku hizo nilitizama makta katika YouTube, nikamwona Kird, nikamwona kima, nikamwona ngedere kauliwa na simba, kakamatwa kwenye shingo, anapelekwa kuliwa. Nikaona tumboni mwake kuna mtoto wake mdogo kamkumbatia mama yake, hajui kama mama yake kishakufa maskini. Hichi kitoto ni video tu, lakini kwa sababu hii rehema moja Mungu alioiteremsha, kila mmoja kamtilia rohoni mwake, basi iliniathiri nikalia sana.
Nikalia sana. Hizi 99 zimewekwa spesheli kwa sababu ya siku ya Kiyama. Hii moja imewekwa duniani na haijaisha. Sasa hii rehema moja hii Mwenyezi Mungu ili kumi la mwanzo kila dakika anaiteremsha kwa wingi kwa waja 70,000. Ina maana Mwenyezi Mungu yataathar, huruma yake inazidi hii kwenye ile kumi la mwanzo. Ndio maana tukaambiwa Rajabun shahrul mazra, ilikuwa Rajab ni mwezi wa kulima na kupanda. Wa Shaaban sakyul ma, ile Shaabani ilikuwa mwezi wa kupalilia na kutia mbolea na kumwagia maji. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, ni mwezi wa kuchuma. Ili kumi la mwanzo ulitoa machozi kuhusiana na ishu ya maisha. Arramadhana yajubu ma qablahu, Ramadhani tabia yake inafuta yote yaliyopita, inafuta ufukara wa mwaka jana, inafuta madeni ya mwaka jana, inafuta dhiki za mwaka jana, inadiliti madhambi ya mwaka jana. Kumi la kuonea huruma, uliomba nini? Ulibaki na njaa, ulibaki na kiu, ulimtenga mkeo, ulisikitikiwa sana wewe mbinguni, uliomba nini? Kwa nini nisikuhuzunikie? Watu washapiga maisha yao, watu washapiga dua zao, watu washafanya muamala na Mwenyezi Mungu. Waislamu, mnaijua Ramadhani? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini hii ya Kiislamu. Ukiona umeitwa hivi, kwanza hiyo ni heshima, adabu ya kuitwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, mmefardhishiwa jambo la kufunga. Ni majuhuli, hata alofardhisha hajulikani ni nani. Ni ule upole wa Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake. Kutiba alaikumus siyam, na wala hajasema kutiba alaikumus saum, na wala hajasema katabtu, amesema kutiba. Hakusema nimekuandikieni, kajiweka mbali kwa sababu anakuhurumia. Japo linaumiza, na sentensi hii inatumika katika mambo magumu. Jambo likija kwa kataba ni vitu vyepesi vyepesi. Kataba ala nafsihi rahma, kitu chepesi. Wabtagu ma kataba Allahu lakum. Ukishuka kwenye aya inasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Katikati utasikia wabtagu ma kataba Allahu lakum, patilizeni yale ambayo Mungu amekuandikieni, yani waingilieni wake zenu usiku wa saumu, pengine mkapata watoto. Tendo la kujamiiana ni tendo zuri, limekuja kwa kataba. Hakusema kutibama au hakusema ibtaghu wabtaghu mimma kutiba lakum, hapana, anasema patilizeni vitu vyepesi. Lakini kitu kikiwa kigumu kinakuja kwa kutiba. Mkiitwa katika vita mtaambiwa kutiba alaikumul qital, kwa sababu jambo la saumu linauma. Amesema kutiba, mmefardhishiwa. Ukifungua tafsiri ya Jalalaini inasema furidha. Nisikilize, kutiba alaikumus saum, kutiba alaikumus siyam. Pia ukisema saum ni kitu cha muda mfupi, ni kitu cha siku moja, ni kitu cha masaa, lakini siyam ni kitu kirefu. Mama Mariam anasema wakikuuliza kitu faquli, waambie inni nadhartu lirrahmani siyaman. Hapana, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Waambie watu umefunga, umenyamaza, alyaum, leo tu huongei na mtu, kesho unaongea. Kwa hiyo usiseme siyam, sema sauma. Lakini hili neno la siyam Mungu kulitumia, kwanza hili ni jambo endelevu, ni masiku mengi kidogo, lakini maana yake inatakiwa uendelee nalo hata baada ya Ramadhani, kwa sababu hivi tunavyoishi kiramadhani inatakiwa tuishi hata nje ya Ramadhani vivi hivi, kama kutiba ala alladhina min qablikum.
Jambo hili walopita walipewa, kaumu Hud, kaumu Nuh, kaumu Yunus, kaumu Shuaib, kaumu Ilyas, kaumu Ilyasa, wote walipewa ibada ya saum. Watu wa Nuhu walifunga, watu wa Nabii Musa walifunga, watu wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wote walifunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lina faida gani? Nipe masikio kidogo. La'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Allah anatisha Waislamu ili mpate cheo. Tattaqun, ucha Mungu ni certificate kubwa. Kama ushawahi kusoma shule ukapata shahada ya form 4, ukapata shahada ya university, ukapata shahada ya mutawassita, ya thanawi, ya marhala jamia, una kulia, una PhD, una masters, wewe ni waziri, una shahada. Wewe ni mbunge, una shahada. Wewe ni president, una shahada, una kibali. Na mtu akiwa na kibali hujisikia fahari. Leo mimi nilikuja naendesha gari, nacho kibali kinaitwa rukhsatun, inaitwa leseni, license. Mwingine akidiriki kumiliki passport, jawaz, anasema nishapata maisha, popote naweza nikaenda. Hii ni heshima. Hakuna cheo kikubwa, hakuna karatasi nzuri kama takwa. Allah anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni mbea mbili, mke na mume, waja'alna, na tukakujalieni makabila na mataifa, litaarafu, mpate kujuana. Inna akramakum inda Allah, mwenye cheo kikubwa mbele ya Allah, atqakum, ni yule mwenye uchamungu. Kwa hiyo mtu ambaye amepata uchamungu, hili karatasi lake linamshinda rais wa nchi, hili karatasi lake linamshinda yoyote, kwa sababu makaratasi ndo unapata kazi. Ukiajiriwa pahala karatasi. Sasa karatasi la uchamungu ndo la kuingilia paradise, kwenda peponi. La'allakum tattaqun. Kibarul ulama anasema as-sawmu haqiqiyu, ile saumu ya hakika inaleta takwa, inashambulia tumbo lakini inaathiri moyo. Ndio maana unatamaa kuswali, kutenda kheri. Ile saumu haqiqiyu, saumu ya hakika inasababisha moyo ukawa mlaini, ukawa unahitaji kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia siri ya Ramadhani Waislamu. Tutazungumzia siri iliyofichwa ndani ya Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana. Fakhtara Allahu Ramadhana baina shuhur, Mwenyezi Mungu hii Ramadhani ameiteua mbali ya miezi mingine yoyote ile. Na Ramadhani peke yake ina mambo mengi sana na tutayataja angalau kwa ufupi kabisa. Kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia funga ya Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu. Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano. Nguzo ya nne ama ya tatu ni Ramadhani. Hii ni nguzo ya pekee ambayo kipindi chake inameza nguzo zote hizi. Yaani ndani ya Ramadhani wallahi una uwezo wa kutekeleza nguzo zote tano. Ndani ya Ramadhani unaweza ukahiji. Kuna hija na kuna ibada ya umra. Hija huwezi kuhiji muda wowote, lakini umra wakati wowote. Ibada hii ya hija ya umra, kuna watu wanaenda kufanya umra ndani ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani unasali, ndani ya Ramadhani unafunga, ndani ya Ramadhani iko fursa ya kutoa zaka, kodi ya Mungu. Hukutoa ile zaka kubwa, kuna zakatul fitri, nao ni zaka. Hii Ramadhani inatanua, inatisha Ramadhani, yote unaweza ukayafanya, na yenyewe imebeba saumu. Kuna shahada mbili utazitekeleza ndani ya Ramadhani, lakini kipindi cha hija huwezi kuitekeleza Ramadhani. Lakini Ramadhani mambo yote haya yanamezwa. Ndio maana Allah akasema as-sawmu li wa ana ajzi'u bi. Allah anayo hija ni yake, anayo swala ni yake, hizi zote hizi. Hakusema zaka ni yangu, Hakusema hija ni yangu, hakusema sijui kitu gani ni changu, ila saumu ya Ramadhani imeleta taathar kwa Allah. Allah ameiappreciate, ameikubali, akasema hii ni yangu mimi. Kwanza kusema ni yake ni ibada pekee ambayo haingii riaa wala sifa. Mtu anaweza akasali kuwaonesha watu, alladhina hum yuraun fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, lakini mwisho wanafanya fanya ria kuwaonesha watu. Lakini unaweza ukaenda kuhiji unaonesha watu unakwenda sana Maka, lakini ibada ya saum huwezi kufanya sifa, huwezi kushindana njaa wewe eti unawaonesha watu, la yumkin, ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo ni ibada haingii ria. Kwa sababu haingii ria, Allah akaifanya iwe kwake saumu ya Ramadhani. Lakini Ramadhani peke yake, anasema Sayyidina Abu Huraira, fa idha jaa Ramadhani futihat abwabul jinan, ikifika Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, mashetani wanapigwa pingu. Hivi ni Ramadhani peke yake. Miezi mingine milango ya pepo haifunguliwi, inafunguliwa kwa dharura, anaingia mtu kisha unafungwa. Ukija hapa msikitini ukafunguliwa, kisha ukiingia ukafungwa, heshima yake ni ndogo. Lakini ukienda Ikulu, ukaenda nyumbani kwa mtu ukakuta milango ishafunguliwa spesheli kwa ajili yako, hii ni heshima kubwa. Kwa kipindi cha Ramadhani peke yake milango ya pepo inafunguliwa na zile pazia mbovu zote zinaondoshwa, zinawekwa pazia mpya, yote unafunguliwa wewe. Na mashetani kwa mara ya mwanzo wanafungwa kipindi cha Ramadhani peke yake. Huwezi ukalikuta hili katika mwezi mwingine wowote kabisa kabisa, isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Ni mwezi ambao ndani yake una kheri nyingi sana. Ni mwezi ambao ule msamaha wake ni mwingi kuliko mwezi mwingine wowote ule. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile rehema zake anazimimina kwa wingi kwa waja wake. Kwa hiyo kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Saumu yenyewe imeletwa ni ya muda mchache tu. Atakayekuwa mgonjwa kidogo atarelax, atakayekuwa safarini, japo unasafiri na unakula mchana, na Mwenyezi Mungu anakulipa kwa sababu uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu rehema zake anazisogeza karibu sana kwa waja wake. Na miongoni mwa fadhila za Ramadhani ni mwezi ambao peke yake binadamu ana uwezo wa kutanua umri wake, kwa sababu ndani ya Ramadhani inakuja ibada ya Lailatul Qadr. Ramadhani hii Lailatul Qadri moja ukiipata hesabu yake ni miaka 83 na miezi 6. Ukipata miaka 70, kwa sababu Mtume alisema hivi, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu aliopewa miaka 60 miaka 70. Ni watu kidogo tu kama watathubutu kuvuka hapo. Kwa hiyo kama utapata miaka 70, Mwenyezi Mungu akakuwafikisha ukapata Lailatul Qadri kama 45, mbele za watu utakuwa umeishi miaka 60 tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa unaonekana una miaka kama watu wa kale. Hii kutanua umri ni Ramadhani peke yake, na bado si hivyo, pia Ramadhani peke yake kumi lake la mwisho ina ibada nzito ya itikafu siku 10 mfululizo, ambayo Mtume alikaa itikafu mpaka akafa, na alipokufa walikaa wake zake. Itikafu hii ya siku 10 unaipata mwezi wa Ramadhani peke yake. Ni mwezi wa pekee, ni mwezi una mambo ukiamua kuyasimulia hadith wala haraj, wallahi huwezi ukamaliza, mambo mengi sana. Sasa kupitia hili, siri ya Ramadhani iko hapa ndugu zangu wa Kiislamu. Ukizisoma aya za saum, katikati yake Mwenyezi Mungu aliongeza aya za maombi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi, basi mimi siko mbali, nakubali maombi ya wanaoniomba. Umemwomba nini Allah? Kwa kifupi tutizame katika khutba ya pili inshallah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Tukiendeleza hotuba yetu ya awali, tutambue ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wetu, tumeletewa kama zawadi. Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani umeshushwa Qur'an. Bali mimi nitakwambia katika hadithi ya Mtume Muhammad, Ramadhani inatisha sana. Wallahi, si Qur'ani yote, vitabu vyote vya Allah vimeshushwa Ramadhani peke yake. Katika hadithi sahihi ya Mtume anasema suhufu ya Ibrahim imeshushwa Ramadhani mosi usiku wake, suhufu ya Ibrahimu inashushwa. Musa, Taurati, Injili, kila siku, isipokuwa ilipofika mwezi 24 ikashushwa Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukiizungumzia Taurati na mambo yake, japo ameshika Mayahudi, imekuja Ramadhani. Injili Ramadhani, Zaburi Ramadhani, suhufu ya Musa Ramadhani, vitabu 52 vya Allah vyote vimeshuka Ramadhani, na Qur'ani yenyewe pia imekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Ramadhani kuna malaika wale hamalatul arsh wanamsabihi Allah. Ikiingia Ramadhani, Allah anawaambia waache zile tasbihi zao na badala ya hapo waanze kututakia sisi maghfira. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Ramadhani akaishika vizuri isipokuwa atafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kuna watu watatu wanalaaniwa, na miongoni mwao wanalaaniwa kwa kuipuuza Ramadhani. Raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, amedondokea pua, amedhalilika. Alofanya nini? Yule mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katajwa mbele yake asimsalie, amelaaniwa vikali, amedhalilika. Atakayewadiriki wazazi wake wawili akaishi nao wakaondoka wana kinyongo, naye hawakumridhia, hakupata radhi zao, amelaaniwa. Lakini mtu mwingine alolaaniwa ni yule ambaye Ramadhani imemkuta anapumua, Ramadhani imemkuta yuko hai, kisha ikamwacha, yale madhambi yake hayajasamehewa. Kwa sababu hilo amelaanika, amedhalilika, amekosa. Laqad khaba wa khasara, amehasirika sana. Si alokutiwa na Shaabani, si alokutiwa na Rajab, alokutiwa na Ramadhani peke yake. Basi si hayo tu, pia ameumia yule mtu ambaye shida zake ni nyingi, alafu akashindwa kuitumia Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, ibada ya saumu ni ngumu, na Allah mwenyewe anakubaliana nayo kwamba ni ibada ngumu. Mpaka Allah si mtume, Allah anasema yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Hili anasema Allah, wewe umeacha chakula chako, umeacha kinywaji chako, umemwacha mke wako. Maana kuna mwingine daku limemruka sasa hivi yuko taabani na hawezi kuachia. Kuna wengine madonda ya tumbo yashaanza yanamsumbua, mbia vimenishika, umeachia? Ah, najitahidi hivyo hivyo, haachii, ili Allah analiona. Mwingine kiu kimembana kweli kweli, mwingine kapata wakati sahihi wa kumtaka mkewe, anakumbuka ni Ramadhani, anaondoka. Haya hakusema Mtume, Allah. Lakini yote haya min ajli, kwa sababu ya mimi, na mimi natangaza asaumu li, basi hii ni yangu, wewe fanya tu, wa ana ajzibe, na mimi najua cha kukulipa. Sasa Allah alivyoeleza aya za Ramadhani katoa fatwa mbalimbali, lakini katikati ya zile aya akataja kitu muhimu. Mwenyezi Mungu alivyo akielezea jambo ni mfasaha sana sana sana, na aya hizi zinajirudia sana ndani ya Qur'an. Allah katika sura Luqman anatusimulia, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu. Mnamkumbuka mzee Luqman wakati anamwaidhisha mwanaye akamwambia, ya bunayya, mwanangu, la tushrik billah. Hebu angalia haya maneno, Usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni dhulma kubwa. Huyu Luqmani akasimuliwa, alafu katikati ya yale maneno ya mzee Luqmani yakapenyezwa maneno haya, hajasema Luqman al-Hakim, kasema Allahu Rabbul Izza. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk wa ilayya al-masir. Tunamuhusia mwanadamu atendee wema wazazi wake, hasatan mamake alimbeba kwa unyonge kwa unyonge na kumnyonyesha miaka miwili mizima. Sasa anishukuru mimi na wazazi wake wawili, na wote watakuja kwangu. Alipomaliza kusema maneno hayo, ikaendelea sasa historia ya mzee Luqman. Kwa nini Mwenyezi Mungu kapenyeza? Hajasahau. Kabla hujashangaa, huyu Luqman ni Mswahili, ni Mwarabu, alikuwa anaishi wapi huyu? Ni mtume, ni mja mwema? Yaani usishangae tu Luqmana Luqmana, ila Mungu atakaupate taalimu kwamba pamoja na histori ni nzuri inapendeza, uzinduke, tanabah, ukaechonjo kwamba hii pamoja ni story, lakini mazingatio yake ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake. Uwe na tabia ya kumsikiliza baba na mama. Mungu kaona usitoke patupi bila kupata message. Hizi ndio message za Allah. Huku kwenye saumu usianze tu shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio Qur'ani imeshuka. Mwezi wa Ramadhani bwana sisi ni ngumu, mwezi wa Ramadhani tufuturu, mwezi wa Ramadhani tuwapate wake zetu. Ukaelezea Ramadhani, Mungu akaona utakafilika wewe, kuna kitu ataka akupe akusaidie, akapenyesha maneno wa idha salaka ibadi anni. Nisikilize, fatwa za Qur'ani ziko wazi. Mtume anaulizwa, yasalunaka anil mahidh, umeulizwa we kuhusiana na damu ya hedhi. Allah anamtuma Mtume, qul, waambie hedhi ni uchafu, fa'taziru nisaa fil mahidhi hatta yatuhurna fa idha tatahharna, damu ya hedhi ni uchafu, wajitenge mbali na wanawake mpaka wawe wasafi. Wakishakuwa wasafi wawaendee wake zao. Tumeshafahamu. Wayasalunaka anil yatama wayasalunaka anil khamri wal maisir wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza ishu ya pombe na kamari, wanakuuliza bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain, wanakuuliza ishu ya mayatima. Allah anamwambia qul, waambie kadha kadha kadha. Yani anatumwa kirahisi tu, lakini wa idha saalaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi, wakikuambia arabuna baidan nadainahu imma qariban najainahu, huyu Mungu wetu yuko mbali tumuite kwa nguvu, au yupo karibu tumnong'oneze mambo yetu. Allah hajamwambia Mtume qul, waambie. Allah akasema hili najibu mwenyewe. Ni kwamba Allah anadili sana na maombi. Adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Adduau huwa ibada, maombi ndio ibada yenyewe, na hakuna kitu ambacho Allah anakipenda kama kuombwa, hasa kipindi kama hiki. Sasa hizi rehma za Mwenyezi Mungu 199 kazitega akhera, atuingize peponi bure bure. Hii moja iko hapa duniani. Kipindi cha Ramadhani wallahi inashuka kwa wingi kuliko mwezi mwingine wowote ule. Binadamu mwenzio shai kumsikitikia kwa ugumu wa maisha na hali aliyokuwa nayo, taabani kweli kweli. Kipindi hiki Mungu atakusikitikia zaidi kuliko unavyojua. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Allah anasema wakikuomba, Mtume asema thalathatu la turaddu da'watuhum, watu watatu yale maombi yao hayarudi nyuma. Miongoni mwa watu watatu hao, asaimu hatta yafturu, mtu alofunga dua zake zinakwenda tu zinakwenda tu zinakwenda tu. Sasa Mwenyezi Mungu akaona utasahau wewe, kashakuletea fursa, lakini utashangaa watu wengi. Yaani mtu ana kesi ya mirathi miaka 20 ipo kule mahakamani, na hivi sasa ataka kudhulumiwa awe maskini huyu. Kuna baadhi ya watu hivi sasa maskini wanadaiwa talaka, wamedhulumiwa, wake zao wamefitinishwa, wamegombanishwa. Lakini mbali ya hivyo kuna watu wamefukuzwa kazi. Mbali ya hivyo kuna watu wamesoma, wameinvest, wameuza mashamba, wameuza mifugo kusoma, mtoto wetu atusaidie baadaye. Hivi sasa ameshamaliza, hapati kazi, hasadi zimemjaa, nuksi zimemjaa.
Macho yamemjaa, watu wamemsinya na macho, tuone atafika wapi. Anazunguka mjini na makaratasi yake, akienda pahala kuomba kazi, wallahi kama kaenda kutukana, kama kaenda kutukana, wallahi wa billahi wa tallah. Sasa Mwenyezi Mungu anakusubiria kwa hamu. Tena sasa sikutaka kusema, lakini wacha niseme, nakupa ushuhuda, wallahi nakupa ushuhuda ndugu yangu Muislamu. Rajab, Shaaban, nilizunguka sehemu nikiwa nafanya darsa zangu za misikitini, nikapita pahala nikaambiwa, Shekhe njoo, kuna hii gari inaitwa Ford Ranger, bei yake unaijua? Hii milioni 130, something like that. Hiyo hapo mwenyewe kapigika, imetumika, si mpya. Sasa ana shida mwenyewe, anauza madini huko, kesha feli, anataka milioni 70 tu, chapu chapu, lipia bwana upate gari ya kisasa. Na haya mafodi kwa hivi sasa ndo habari ya mjini sasa hivi. Waarabu wengi wanatembelea hayo Ford Ranger, Wahindi wengi wanatembelea. Naam, nikafikiria vitu viwili, kuna kuhitaji na kuna kutaka. Ukitaka utataka kila kitu. Wewe kuhitaji hii simu hii, skrini hii, lakini kama huna uwezo nayo ya kitochi, mahitaji alimradi upate mawasiliano. Ukitaka utataka kila kitu. Sawa, mimi ninacho kigari changu kidogo kidogo kinanitosha. Wakati wa kutaka bado haijafika. Hivi sasa sina bajeti ya pesa kama hii, lakini kweli gari ni zuri, kweli ninashawishi, nikiwa nalo inapendeza. Nikanyamaza tu, nikaambia sina hela na sina kweli, wallahi sina kweli. Nikanyamaza zangu, nikarudi zangu nyumbani. Wakati narudi nyumbani, baadaye ikanijia fikra, unajua binadamu itakiwa aombe kila kitu, na nikufundishe kuomba. Ukimwomba Allah usimwombe moja kwa moja pesa. Pesa si kila kitu. Ukimpata Allah ndo unapata kila kitu. Usipointi Mungu nipe pesa nioe, usimfundishe Mungu. Atakupa pesa, utaoa kisirani, utaharibikiwa. Kama unataka mke moja kwa moja, wanachuoni ndo wanatuambia hivi, muombe Mungu mke. Wewe unataka gari, usimfundishe Mungu ungenipa milioni 300 nkanunua V8. Wewe sema moja kwa moja, yeye ndo anajua atakupaje, kwa sababu tabia yako yarzuquhu min haisu la yahtasib. Mungu anapenda surprise, anapenda kukupa pale ambapo hujafikiria, anapenda kufanya surprise. Kwa nini unamfundisha Mungu? Usimwekee Mungu mipango. Tena mwingine anamwomba Mungu kupitia mtu. Mungu, naomba yule Sheikh Othman anielewe, yule anipe hela. Ye Othman nani? Watu wote wamezaliwa uchi, hawana pene, hawana noti. Alopata si ujanja wake, alokosa si mjinga. Yote baina yadillah, yapo kwa Mungu. Muombe Allah. Allah hicho ndo anachotaka hicho. We humuoni Nabii Allahi Musa? Musa wewe anaumwa tumbo, anaumwa tumbo. Mtu mmoja ambia, vipi Musa, bika wajaa, unaumwa? Ambia aiwa, kama tarani, si unaniona naumwa? Ambia pale kuna mti fulani ukiunywa wewe ushapoa. Akasema la, mimi namtegemea Allah, sitaki mti. Akizidi kuomba dua, le tumbo likawa linazidi linazidi. Akamwambia ya Rabbi, vipi? Akamwambia si alipita mja alikuonesha dawa. Hey, sasa vipi? Wajalna likulli shay'in sababa, bwana nimetia shifa. Nabii Musa anaenda kumtafuta yule bwana, bwana kale kamzizi kako wapi? Ambia wewe si unaomba Mungu? Ambia bwana nisaidie. Akaenda kutumia kale kamti akapoa. Mungu ataka kumfundisha tu Musa. Kesho tumbo limetibuka, kwani alimuomba Mungu tena moja kwa moja kwenye ule mzizi, kamsahau Mola wake. Wallahi alipokunywa kama kanywa sumu Nabii Musa, kama kanywa sumu. Akaongeza kikombe cha pili, kazimia. Anamtafuta Mungu, ya Rabbi vipi? Ambia wewe una makosa. Moja kwa moja yakini yako ipo pale kwenye mti. Tambua inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu, anataka umuombe. Mara mwanzo umekuja vizuri, umeniomba mimi nikafungua njia. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Tawakkalta ala ila shajara, wewe umetegemea kwenye mti, nimeondosha nikaeka madhara haya. Niombe kwanza, ya Rabbi ya Rabbi. Haya, nenda sasa kanywa utapoa. Akawa amepoa. Nabii Zakaria, nabii wa Allah, Anafukuzwa na watu wake mbio. Alivyoona hali mbaya, anauambia mti, we mti, mimi ni mtume wa Allah, funguka niingie, mimi ni mtume wa Allah. Mti ukaogopa dhima, ukafunguka, Nabii Zakaria akaingia. Lile Allah kachukia lile, hajafurahi hata kidogo, hata kidogo. Ibilisi anaambia watu, huyu jamaa yuko humu humu. Ile kuingia, kanzu imebaki kipande kidogo inaonekana kwa mbali. Ibilisi asema, si nilisema huyu hapa yuko humu, ah, kumbe kaingia humu kweli, huyu mchawi kweli kweli. Wakasema sasa huyu tukate huu mti chini. Asema mti ukata chini anapanda juu, tukate juu atashuka chini. Sasa tufanyeje? Tupasue katikati huu mti, tumpasue mbavu zake. Nabii Zakaria akaona hapa mbona vipi, ndo anamtafuta sasa Allah. Ya Rabbi, asema unasemaje? Si uliomba mti wewe? Basi ya Rabbi, nimeghafilika. Sasa hapo ulipoghafilika lazima nikupe mtihani. Siku zote unahubiria watu imani, na mimi nimekuita muumini na daraja lako ni kubwa, umejisahau. Mimi nakunusuru kwa sharti ya mambo mawili. Ukitaka nikupe ushindi, halafu na kufufua watu wa kawaida, si katika orodha ya mitume, au nisikunusuru uchanwe ufe hapa hapa siku ya kiyama na kufanya miongoni mwa mitume, kwa sababu uliomba mti ili sijapenda ili ungeniomba mwenyewe direct. Nabii Zakaria akachanwa pale pale, ikawa sababu ya kifo chake. Sasa Allah ukimwomba kitu omba vile vile. Sasa nakuambieni Waislamu, kisa cha mimi wallahi, wiki iliyopita nilikuambieni niliomba nikapata 650,000. Sasa kabla ya hapo kuna tukio jingine. Hii ni Ramadhani, wallahi wabillah. Nikasema hizo milioni 70 sina, lakini Mungu naomba pepo, naomba hiki, naomba hiki. Lile nalo nikalikumbuka, binadamu hatosheki. Mungu na lile gari wameniambia, wallahi niko ndani ya Ramadhani, nilimwambia Mungu kibinadamu hapa hamna pa kutoka, hii miujiza, lakini hili gari nimelipenda kweli kweli, nipe ya Allah. Nimemwambia nipe kwa sababu yeye anaweza, ana njia nyingi. Nikanyamaza. Nilipoenda kwenye darasa yangu ni Jumatano pale, kufika lile gari limeuzwa, kashauziwa mtu mwingine. Lakini sambamba na kuuzwa, lilitumika lile gari, likaletwa gari jipya kabisa kutoka South Africa, jipya zuri kuliko lile, jipya, halijakanyaga ardhi ya Tanzania. Wakaja watu wakasema, Shekhe, tumekwama mambo yetu, tupe hela kidogo, kuna jambo tukomboe, hela ya kununua nyanya. Basi walillahi alhamdu, nikawapa. Baada ya muda, ni marafiki zangu, najua watakuja kunirudishia. Juzi wananiambia mpaka hivi sasa, unajua kinachoendelea ni aibu. Hii gari imefika kwa shekhe, iondoke, tunaisajili kwa jina lako, unacho chochote kitu tupe, huna khalas, lakini hili lishafika hapa. Nikashangaa kweli kweli, lile 10 la Ramadhani dua haijaondoka hivi. Na hao watu ukiwatizama hali zao, mimi naweza nikasema hali yangu nzuri kuliko wao. Nikauliza mara mbili mbili, kwa nini mnafanya? Ambia hapana, huyu bwana kasilimu juzi, anaheshimu mashehe kweli kweli. Nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Hizi dua mnataka imani zaidi ya ipi Waislamu? Mwenyezi Mungu hajibu dua hata hii ya mtu ambaye moyo wake umeghafilika. Yaani unaomba huna imani, unaona kama hutopewa. Yaani Mungu ataka umuombe ufikie daraja la ihsan kana kwamba unamuona. Kumi la rahma lishaisha, hata ili la maghfira zinaitikiwa bado dua. Omba sana. Yaani kwa siku naweza nikakwambia amali ya dua fanya kwa wingi kuliko amali yoyote ile. Watake watu dua sana, watake wazee dua, watake mayatima dua, kusanya vijana wa madrasa au kuombee dua. Hichi kipindi wale maustazi wa dua waendee kwa wingi, ombewa na we omba, tafuta vile vitu vinavyosababisha kukubalika. Wallahi, kwa uwezo wa Allah, hii Ramadhani utafungukiwa na mambo mengi sana, na huu maskini utaupiga teke, kwa sababu maskini ni uadui. Mwambie Mungu hivi, Qur'ani nzima wewe umeahidi utajiri, hakuna hata sehemu Mungu kaahidi ufukara hata moja. Wallahi, ufukara kaahidi Ibilisi. Kwa hiyo mwenye ufukara yupo katika ahadi ya Ibilisi, na ndio maana Mtume katika dua alizokuwa akiziomba alikuwa anaomba akingwe na ufukara, wa a'udhu bika minal fakri wal kufr. Kila siku anaomba Mtume, Mungu niweke mbali na ufukara, kwa sababu ufukara ndio unasababisha watu kuzini ovyo, kukata tamaa.
Kucheza kamari, ufukara. Wengine wanakunywa pombe wanasema wanapunguza mawazo. Hii yote ni ufukara na shida na idhlali. Kwa hiyo milango ya dua ipo, tumlilia Allah kwa kiasi kikubwa. Nitakushangaa Ramadhani hii husimami usiku kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo njaa tunazo, shida tunazo, matatizo tunayo. Fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, watu wote kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Namalizia hotuba yangu ya mwisho Waislamu, nimalizie neno la mwisho. Mimi nimejiweka sehemu ya dua, napata mawaziri naam, napata watu mbalimbali naam, kwa sababu ya kunihitajia dua. Anakuja mtu nyumbani anasema mimi namiliki kampuni fulani, mimi mwenyewe nashangaa maisha yake labda mimi mara 1000, huyu anakuja ananihitajia dua. Lakini acha hivyo, achana na amatu nas, wanakuja mashekhe wanawachuoni, nimekuja kuhitaji dua zako. Watu kama hao wanataka dua, wewe hutaki dua, umekuwa nani? Haya mambo utapeleka pelekaje? Kuna watu wengine wanatembea na uchawi, amerogwa ganzi muda yote. Hichi kipindi hichi kusoma Qur'ani, weka kwenye maji, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, omba dua za Ramadhani, Mungu anakuondoshea uchawi. Umetoka kijijini kwenu umefungwa, hufanikiwi na hufanikiwi. Na wachawi nao wanaomba. Itakiwa ibilisi akirudi ionekane mambo mengi yamekatika hapa katikati. Kwa hiyo kumlilia Allah ni jambo kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie kila la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu mpaka ikiisha Ramadhani tuwe atqiya siya alqiya awliya Allah. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah.